Yaani kusema ukweli naonea sana huruma Simba na naonea huruma Simba kwa sababu wamefanya makosa wenyewe. Yaani wamefanya makosa ambayo watakuja kuyajutia kwa msimu mzima au kwa muda wote ambao watakumbuka robo finali ya msimu huu. Hii ndio robo finali nyepesi zaidi ambayo Simba wamewahi kucheza kwenye michuano ya kimataifa. Na ni robo finali nyepesi, robo finali ambayo walipaswa kwenda kuandika historia ya kwenda hatua ya nusu finali, lakini wakafanya makosa yenyewe kwa kutumia vizuri nafasi ambazo wanatengeneza. Ni kosa kubwa sana ambalo wamelifanya. Sasa hivi wanafanya hamasa. Yes, wanafanya hamasa, lakini hamasa ambazo wanazifanya haziwezi kuwasaidia kitu kwa sababu kuwa na mashabiki ni jambo la kwanza na kwenda kupata matokeo ya ushindi ni jambo la pili. Yaani unaweza ukajaza mashabiki na bado usipate matokeo ambayo unahitaji, ni kitu ambacho kipo na kinawezekana kabisa. So sometimes usipambane sana kuhamasisha mashabiki kwenda uwanjani kama hauna timu nzuri. Moja ya vitu ambavyo vinaweza kuwasumbua sana Simba kwenye mchezo wa kesho kutwa ni pamoja na kujaza mashabiki wengi lakini wakashindwa kupata matokeo ambayo ni mazuri. Mashabiki wana sehemu yao ya kutoa hamasa, of course tunaheshimu hicho kitu. Lakini mashabiki wanaenda kumhamasisha nani? Wanaenda kuhamasisha wachezaji. Na wachezaji ambao wanaenda kuhamasishwa ni hao hao kina Leonel Ateba, kina Steven Desse Mukwala, hao hao kina Elie Mpanzu, hao hao kina Kibu Denis, ambao ndani ya dakika 90 wanapiga piga mashuti hovyo hovyo bila kuangalia wanalenga nini. Yaani wao wanachokiangalia ni kucheza tu, alimradi wamecheza. Lakini hawana mipango thabiti ya kufanya timu iweze kupata matokeo ambayo ni mazuri, kitu ambacho kinawasumbua sana kwa namna moja ama nyingine. Hata kwenye mchezo uliopita, moja kati ya vitu ambavyo vimesababisha Simba wasipate matokeo mazuri sio kwa sababu eti hawakuwa na mashabiki. No, mashabiki walikuwepo, lakini Simba walichokifanya ni kushindwa kutumia vizuri nafasi ambazo wanazitengeneza, ambazo hizo shabiki hana sehemu yoyote ambayo anaingia. Kwa hiyo hata kama watahangaika kuhamasisha mashabiki waende uwanjani wengi, lakini mashabiki wataenda uwanjani wengi, lakini swala la wao kwenda kupata matokeo mazuri ni swala ambalo bado linahitaji kwa wachezaji wajitume, wachezaji wapambane kwa ajili ya timu na mwalimu atengeneze mipango mizuri ambayo itaenda kuwasaidia kupata alama tatu. Lakini kama watashindwa kufanya kitu kama hicho, itakuwa ni ngumu sana kwao kwenda kupata matokeo ambayo ni mazuri pale Benjamin Mkapa. Sasa shida yangu, wasiwasi wangu pia wasije wakawa wamejaza mashabiki wengi wakaenda, wasije wakahamasisha sana mashabiki wakaenda uwanjani wengi, alafu mwisho wa siku wakashindwa kupata matokeo, wakaanza kulalamika pale. Wataongea sana, najua watalalamika mno, na hayo malalamiko yao yanaweza kupelekea sasa pengine kuna watu wakaondolewa kwenye timu. Unaweza ukashangaa Fadlu Davids akaondolewa, kuna wachezaji wakaanza kutengenezewa chuki kwa mashabiki, au wakaanza kulalamikia viongozi wao, msimu ukawa mbaya zaidi. Kwa hiyo pamoja na kwamba wanahamasisha mashabiki kwenda uwanjani, lakini lazima wajue kwamba mashabiki hawachezi. Mashabiki wao wanaenda tunasema wanaenda kuongeza nguvu kwenye kile ambacho mwalimu alikipanga, kwa maana ya kwenda kuhamasisha zaidi, kitu ambacho naamini kwamba kinaweza kufanywa hata na mashabiki 20 30. Unajua mechi kama hii ya robo finali ni mechi ambayo hata kama huna mashabiki unatakiwa upate matokeo ambayo ni mazuri tu. Kwa mfano angalia mechi iliyopita hawakucheza na mashabiki, kwa maana ile mechi ambayo wamecheza dhidi ya nafikiri ilikuwa ni Constantine kama kitu kama hicho, mechi ambayo walicheza pale Benjamin Mkapa ya group stage. Hawakucheza na mashabiki lakini walishinda. Lakini kwa nini walishinda? Kwa sababu timu ilikuwa na mpango mzuri wa namna ya kwenda kucheza mechi yao na wakapata matokeo mazuri, pamoja na kwamba hawakuwa na mashabiki lakini walishinda mechi. Kwa hiyo hata mechi hii ambayo wanaenda kucheza, hii mechi hii ni mechi ambayo haijalishi wana mashabiki au hawana mashabiki, wanatakiwa kutengeneza timu nzuri au kutengeneza mpango mzuri ambao utaenda kuwasaidia kupata matokeo ya alama tatu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini wakisema wekeze nguvu kubwa kwa mashabiki na nini, bado watawekeza nguvu kubwa kwa mashabiki, lakini bado haiwezi kuwasaidia kitu kama timu haiwezi kucheza vizuri. Kwa hiyo kwenye hizi siku ambazo zimebakia, Simba wanapaswa kujikita zaidi kwenye maandalizi. Yaani Fadlu Davids ajikite zaidi kuboresha viwango vya wachezaji wake, kuwakumbusha majukumu kwamba Leonel Ateba unatakiwa kufanya 1 2 3 na Steven Desse Mukwala unatakiwa kufanya 1 2 3, lakini kwa siku ambazo zimebakia wana uwezo wa kuandaa hata plani mpya ya namna ya kucheza, alafu akaanza kutrain, kwa sababu mkianza kutengeneza plani mpya ya namna ya kucheza, mnaweza kutrain hata siku tatu tu na wachezaji wote wakaimatch ile style mpya ya kucheza na wakaizoea na mkaenda kucheza mechi. Kwa hizo siku ambazo zimebakia, mwalimu anapaswa kujikita zaidi, au Simba nzima kama taasisi inapaswa kujikita zaidi ya namna ya kuwaza wanaenda kucheza vipi dhidi ya Al Masry. Lakini Kama ataendelea kutegemea mashabiki na kufanya hamasa kubwa, mashabiki watafanya hamasa kubwa na mashabiki wataenda uwanjani, lakini mwisho wa siku mashabiki hawawezi kushinda mechi. Wanaenda kushinda mechi ni wachezaji. Zipo mechi ambazo Simba wamewahi kujaza mashabiki lakini hawakuwahi kupata matokeo ya ushindi pale Benjamin Mkapa. So hata hii mechi hii dhidi ya Constantine, dhidi ya Al Masry, hii ni mechi ngumu sana, ni kweli. Lakini kwa sababu alishafanya makosa kwenye mchezo uliopita, sasa hivi wanatakiwa kujikita zaidi kwenye namna ya kutengeneza mchezo uweze kuwa mwepesi na sio kusema mashabiki waende uwanjani, mashabiki ndio mashabiki wataenda uwanjani, lakini je, wachezaji wataenda kuperform vizuri? Kwa hiyo wanapaswa pia kutenga bajeti nzuri kwa ajili ya wachezaji kwenye huo mchezo, la sivyo watagaragazwa pale pale Benjamin Mkapa na hawa Waarabu Al Masry, kwa sababu Al Masry wao watakuja kwenye kuzuia na mpango utakuwa ni ule ule wa kushambulia kwenye counter attack, ule ule wa kushambulia kwenye counter attack. Kwanza kajikuta mwisho wa siku wanaenda wanakaa vibaya afu wanashambuliwa sana kwenye counter attack, wanaruhusu mabao mengine, kitu ambacho kinawezekana kabisa kwa namna ambavyo Al Masry wanacheza. Kwa hiyo Simba wawe makini, wajiandae vizuri, la sivyo kitawakuta kitu kibaya pale Benjamin Mkapa.